Ya hapa. Nasikia rais akituita wakabila. Tukimchagua tulijua yeye si Mkikuyu. Si tulijua? We knew. Watu 1.1 wakachagua Raila, tulijua si Mkikuyu. Tukampigia. Tulikuwa na mtu wetu anaitwa Mwaura Waihiga, hatukumpatia kura. Kwa sisi ni wazalendo, sisi ni watu wa Kenya. Saa ile amefika ametugeuka, anatutukana. Saa hii watu ya jamii hiyo amefuta karibu kila mtu kazi. Mimi nilikuwa nazuia akifuta watu. Sasa saa ile aliniondoa, amepata mlango imefunguliwa. Hao machairman yote kutoka mlima amefukuza. Hata kama anasema ni watu ya Riggy G, si angetafuta wale ya praise and worship team yake awapatie. You know? It's a purge against a community, a whole purge. Alitaka kufukuza Martha Koome juzi nikamkataza. You know, he has stand against a whole community. Na nimeona wengine pale na ni watu ya hiyo community, akifukuza hawa wanapiga makofi. So we are saying mwenye ukabila ni yeye. He is trying to unite other communities against one community. But uzuri, other communities are happy with those people of the Mount Kenya. Tumetafuta marafiki wengi na haiwezekani. So we want to call upon the president to stop the purge against the leadership of the Mount Kenya region. Even if he has new friends, those who voted for him walimpenda, amewageuka, amefuta kila mtu kazi, amesema pending bills zisilipwe because wasilipwe. Pale Nairobi ameongea na governor, amefurusha wafanyabiashara wote, watu wanakaa kama swara, wanahangaishwa, wanashikwa, akina mama wanatupwa kwa malori pamoja na watoto na viazi. You know, it's a war against a community. But it's okay kwa sababu iko Mungu mbinguni, na watu ya kwetu wanasema gutiri mbura itekaga atia. All these things will come to pass. It's unfortunate that this is happening, but itaisha tu, itakuwa sawa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana mchungaji, and when you call us again tutakuja. Tumeshukuru sana wale wametukaribisha, and we are your friends and will be available to come when you call us. Hata tukipita hapa tukuje maombi, and the sermon was very inspiring and we are very happy, na tumeshukuru sana. Na muendelee kuombea taifa letu, muendelee kuombea Wakenya. Hizi shida zitakuja kuisha. Najua shida ni mingi, tuliambiwa pesa mfukoni, ikatolewa ile kidogo ilikuweko. Tuvumilie tu kuwa Wakenya kwa sababu hatuna namna ingine mpaka tupate nafasi ya kwenda kwa debe to sort out the issues that are disturbing us, because we are a country of rule of law and a constitution.